Promo.
Mm.
Ah, kwa hiyo vitu vinavyotakiwa uvifiche.
Unajiharibia. Mhm.
Jamani.
Usipoficha
Na kukuta jambo.
Haya, twende kazi. Viko vingapi?
watakupiga pini
Viko vitano.
Viko vitano.
kujisemea Dr. Hassan. Twende kazini.
Haya, twende kazi. Chap chap, tuna dakika 4 tu.
Badila inatoka kwa ndugu yetu Kelvin Kibenje.
Ehe.
Kama kawa, kama dawa.
Tunakumbusha tu ya kwamba adui hawezi kuharibu asichokijua.
Good.
Ni kweli.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo sasa tuwe makini. Tunaanza na maisha binafsi.
Sawa. Maisha binafsi. Okay.
Yani umepata mchumba, ushaanza kutangaza na kuposti.
Ndio.
Umeona eh? Ehe.
My husband to be.
Alafu kuna mfano mmoja niliwahi kusikia siku moja, ni pastor alikuwa anasema. Anasema ndio hivyo, umeshapata mchumba, umekuja tu kuvalishwa zako pete, matangazo unaposti, unaanza kusema vijembe, wale manunga embe watakoma. Sasa anasema wale manunga embe wanaenda kule sasa unapeleka ujumbe,
Ndio.
Yaani sasa
utajua ujui.
Asante.
umenikumbusha kuna dada mmoja kitchen party kaanza kunanga mawifi zake.
Mhm.
Yaani hiyo kitchen party mume akasema we sio hii kitu.
Kwenye kitchen party.
Yaani ni mie.
Alafu unakuwa umepigwa KO pale ya nguvu,
Umeona eh?
Yaani sio KO, sio KO, inaitwa TKO,
dafrao. TKO unakuwa
Asante.
total knockout.
umepigwa mama, unaiona roho ya kufa hii hapa.
Hii hapa
Wewe chambe mawifi ndio kwanza kitchen party.
Tayari.
Utajua ujui.
Jamani.
He, mume kaona he, hii mbona jinamizi hili.
Akaona haya twende ya pili.
Haya, namba 2, mambo ulioshindwa. Usitangaze mambo ulioshindwa.
Thank you so much.
Na
I love that.
Ehe, so sio kila mtu umwambie jambo lako lilokushinda. Umeona, it's either shule,
anaweza akajifanya
Nimependa hiyo.
mahusiano.
anakutilia tilia huruma, kumbe moyoni anasema sasa.
Ndio afadhali anazidi kukuombea, anapiga na makofi.
Sawa sawa. Kaachwa. Anaenda anatembelea na makalio. Mungu asante limemkuta.
Ndio.
Nimekuwa
Lakini ajifanya jamani, pole pole.
Akienda huku
moyo wake unapiga makofi.
Mi iliwahi kunitokea.
Tupe experience.
Iliwahi kunitokea. Kuna jambo fulani nilikuwa nataka kufanya na ikashindikana. Sasa nikawashirikisha watu, nikamwambia jamani, nilitaka kufanya kitu fulani da nimeshindwa bwana.
Ukajua ukahisi ni watu sahihi.
Aise. Lakini sasa cheki.
walikutia moyo pale pale, lakini
Ehe.
Jamani, sasa utafanyaje? Ila tu ile tia moyo yao ile nishaiona kwamba
ya kinafiki.
Hapa sio hapa.
Baadaye wale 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 mmoja akaja huku akasema, he, yani fulani pale tulivyoondoka unajua akasemaje hivi na hivi.
Wenyewe kwa wenyewe. Alifurahia.
Alafu na yule tena mwenzake naye akaja huku.
Akaje. Aya, twende kwenye ya tatu.
Sema haya.
Malaika wako wakali shost. Haya, kipato chako.
Okay.
Ehe. Watu watatumia kama kigezo cha kupima thamani yako.
Pato.
Sawa
Ndio.
Ficha kipato chako, utaishi kwa amani.
sawa. Good.
Itakusaidia pia kuepusha watu kukuombaomba pesa na kukupangia maisha.
Habari ndio hiyo.
Sawa sawa. Hata kama unapata kipato kikubwa, maana wengi wanaofichaga ni wale ambao wako kipato cha chini, anaona aibu.
Habari ndio hiyo.
Sasa kuna yule anapata mshahara kwa mwezi milioni 9, kwa hiyo anaona ni
Matangazo sasa.
Wengine hawasemi.
Lazima tujulishe kijiji kizima.
ufahari, anaanza
Dada, kuna wengine hawasemi.
Wapo ambao hawasemi, lakini wapo wanaosema.
Wapo ya.
Huyo
Kweli kabisa.
Twende kazi.
naye atakuwa yani sana kwa yani ni kwa kipato changu ili iwe nini ni kwa mfano.
Ndo hivyo, kila mtu unajua akili ni nywele, shoga yangu.
Kila mtu na kweli.
Na kweli nyingine singa, mwingine pilipili, nyingine kaza pita.
Haya. Umeona?
Nyingine kama zile pale ile ile yana hata mvuto.
Bwana.
Chafu.
Haya.
Yusta.
Cha nne ni siri zako.
Twende kazi.
Okay.
Ehe, wajinga ndio hutoa siri zao. Ehe, kumwambia kila mtu.
Kabisa. Yaani sio kila mtu. Mimi naomba leo niwakumbushe kitu kimoja.
Tukumbushe.
Hivi unaelewa maana ya neno siri?
Ina maana unajua wewe tu basi.
Ambayo wewe umeshindwa, kama ina maana unapokuja kuniambia mimi, usitegemee mimi ile nitakaa nayo.
Kama hiyo ni siri, haiwezi kuwa
Kama wewe mwenyewe tu
Kwa sababu kama wewe
siri.
imekushinda.
umeshindwa kuihifadhi siri yako, afu naambia shoga yangu na siri yangu nataka nikwambie, usimwambie mtu yote.
Usimwambie mtu.
Sio kweli. Nitakuitikia pale, lakini nitaenda kumshirikisha ambaye na mimi namuamini. Kwa hiyo ukiona una kitu chako, yani tena kama kimekutokea wewe na yule, yani hicho baki nacho tu.
Kanacho wewe mwenyewe. Alafu kuna wale ambao si nimekwambia Yusta, Wewe umelipeleka kwa fulani alafu maneno yakanirudia, naanza kukuona wewe mbaya, kumbe mbaya ni mimi
Ni wewe
Wewe
mwenyewe.
mwenyewe ulianza
Hivi kwa nini
mwenyewe.
kutangaza. Kuna dada mmoja alimkomesha mtu.
nisijisute mimi?
Akamwambia dada, sikiliza. Wewe ulivyoshindwa kukaa na hiyo siri yako, mimi ningeweza.
Mimi ningewezaje?
Akamwambia tena ishia hapo hapo, sijakuomba. Kama wewe ilivyokushindwa kwa nao kifuani, na mimi nikashindwa hivyo hivyo, nikaenda kumwambia yule.
Ungeniambie. Lilikuwa linanichoma nikasema na mimi lazima nitalifikisha sehemu.
Hii unajua inanipa picha gani? Uaminifu ni uanze
Na
Uanze na wewe.
wewe kwanza.
wewe.
Wewe ukishindwa
Yeah.
Asante.
kujiamini, wengine nao hawatakuamini.
Yeah. Haya, twende.
Kabisa. Haya, la mwisho, mipango yako.
Naam.
Wewe ndiye unajua haswa nini unakitaka.
Good.
Of course.
Yeah.
Kuambia watu watakukatisha tamaa. Acha waone tu matokeo.
Asana bibi.
Acha waone tayari umeanza na acha waone
Naam.
Yeah.
umefika mbali.
Imeisha. Jamani sisi tume
Maliza lisala kwanza.
Nataka nipunguze kitambi.
Asante.
We na hilo tumbo miaka 20 tunakuona nalo hivyo hivyo, nataka upunguze leo utaweza.
Utaweza wewe?
Kwanza
Shoga yangu baki nacho.
shoga yangu, Mie niliamua kubadilisha mwenendo, anasombida anavonisuta.
Kama una moyo.
Yaani kama una moyo unajua unaacha. Mbona mimi sinywi rojo napungua? Mbona mimi sinywi rojo?
Embo bado.
Yaani hai.
Kitambi bado, tusio wanafiki.
Umesikia? Ah, kitambi lakini shoga kina.
Kitambi bado. Cheki anapokuwa. Bado kitambi bado.
Kwanza the way anavyokuangalia ile sura yake.
Tusio wanafiki. Kitambi bado si ndio utakosema kimepungua kwamba kitambi bado.
Kazi bado unayo mwenzangu.
Sikubali.
Siku moja Yusta akaniambia, mwenzangu Rita, hata usivunjike moyo.
Sikubali kitambi bado.
Just keep it up, kwa sababu kitambi hicho cha miaka mingapi?
Kwanza mimi nikamwambiaje geuka? Nikamwambia dada wewe miaka 20, Alafu
Kutoka
Zaidi ya miaka 20
unataka hicho kitoe kwa
hakitoki kwa siku
akitoki.
wiki jamani.
moja, sio rahisi.
Sasa kutana na Anasombida na Ana, naomba hiki kipande ukikate ukipost kwenye mtandao ukipeleke.
Ehe, mpe asikie.
Wewe wakunikatisha mimi tamaa na mwenendo wangu wa kula ili kupambana na kitambi.
Yaani bwana usingemshirikisha mipango yako. Wewe ungemwambia tu kwamba hii juisi.
Yaani nisingemwambia, ningemwambia tu juice.
Ungemwambia tu kwamba hii juisi mimi nakunywa.
Yaani akikaa kwenye grupu ya WhatsApp,
Umeona sasa balaa?
Ehe.
akikaa anatuma. Akishaona mambo ya rojo rojo kwa ananiletea link.
Marojo ya Rita.
Haya, waone wenzio wenye marojo hayo. Sasa siku moja akatafuta sijui mtu alikunywa dawa ya kupunguza kitambi imemletea madhara, kaniletea mie. Haya sasa tuone.
Waona wenzio unavyo
Nikamwambia we, hii rojo sio dawa.
Jamani huu ni
ni
Yaani
mfano hai.
chakula, ni chakwako, ni chakula ya.
matunda
Huu ni mfano hai msikilizaji tunakupa.
Kwa kweli.
Kwa hiyo hata ukitaka kufanya vitu vyako, mtu akiona, "Hey, mzee mbona sikumwambia juisi tu inajitengenezea, sitaki za kununua mtaani."
Umeona?
Siri yako mwenyewe.
Ila sasa mbaya nani kasoo mimi mwenyewe?
Wewe mwenyewe
Ehe.
Ilikuwa na haja gani ya kuja kuwaambia?
umeona ya kuja kuambia.
Kwa hiyo mwisho wa siku sio Ana wala
Umeona? Limekukuta
Ni
sio Yusta, ni
ni wewe.
yeye mwenyewe Rita.
mwenyewe.